Hivi unawajua watu konki na mbinu maridhawa za kisoka ulimwenguni? Naanza kukufungulia vitabu 30 bora vya watu wa soka duniani. Na leo nakusogezea vitabu vitano vya kandanda vilivyofanya vizuri katika ulimwengu wa soka. Ukitaka kumkomoa Muafrika, basi ficha maarifa kwenye vitabu. Kwanza napata swali kwa ajili yako. Hivi umewahi kusoma kitabu cha Yeriko Nyerere, yule mwabudu mizimu kutoka Mbutu Bloko E Kigamboni, na kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi? La hasha! Kama upo Tanzania na hujasoma, kitafute, ukisome. Kimejaa maarifa tele katika dunia ya kisasa. Lakini hapa na kusogezea vitabu vya wanasoka. Tanzania tumeshuhudia kitabu cha Jembe Ulaya na harakati zake za soka. Kitabu cha kwanza ninachokisogezea leo hii ni Inviting the Pyramid. Kimeandikwa na Jonathan Wilson, huku kikiwa kimejaa historia ya mifumo ya soka na mbinu. Hiki kitabu cha mbinu kikiwa na majibu kwa nini England ya Wayne Rooney, Steven Gerrard, Frank Lampard, Paul Scholes, John Terry walishindwa kufuzu Euro 2008 na kujumuisha mfumo wa 442. Kitabu cha pili ni kile kilichoandikwa na Pele Davis kinachofahamika kwa jina la One Night in Town, ambaye ni mwandishi wa vitabu vya michezo na historia. Kitabu kimelenga hadithi kali ya kusisimua ya timu ya taifa ya England mwaka 1990 World Cup pale Turin, Italy, huku kukiwa na mastaa kama vile Tony Dorigo, Paul Parker na Gary Lineker. Pele Davids ameandika novel kadhaa kama Last Election, Playlist na Dollar Vile chini ya Bobby Robson. Kitabu cha tatu kimeandikwa na Arrigo Sacchi. Kitabu kinaitwa The Immortals, How My Milan Team Reinvented Football. Kitabu hiki kimeifanya timu ya AC Milan kuwa timu yenye ubora mkubwa kwa zaidi ya miaka 30 katika soka la Ulaya. Mbinu za kitabu hiki tunaona zikifanya kazi kwa baadhi ya makocha kama Jurgen Klopp na Guardiola kwa sasa. Arrigo Sacchi amewahi kukinoa kikosi cha AC Milan kuanzia mwaka 1987 hadi mwaka 1991 na timu nyingine kama Parma, Atletico Madrid kutoka mwaka 1998 hadi mwaka 1999 na timu ya taifa ya Italy kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1996. Kitabu cha nne ni Ultra. Kitabu hiki kimeandikwa na Tobias Jones, huku kikiwa kimebeba maudhui na utamaduni wa mashabiki wa soka nchini Italy, huku wakiwa ni mashabiki wa mlengo wa kulia. Wahuni ni wafia mpira katika kandanda ya dunia. Nafasi ya tano inashikiliwa na kitabu cha The Man Who Saved FC Barcelona kilichoandikwa na Connell O'Connell, mzaliwa wa Mabel, Dublin. Aliwahi kuchezea vilabu kadhaa ikiwemo klabu ya Manchester United na Hull City, huku akigeuka shujaa baada ya kuwa mwalimu wa kandanda katika klabu ya Barcelona akishinda vikombe kadhaa. Yapo madini mengi sana ndani ya vitabu. Ipo pia rutuba maridhawa inayohitajika katika ukuaji bora wa maarifa na ubongo. Wacha nivute pumzi kidogo, na wakati ujao nitakufikishia vitabu vingine muhimu katika ulimwengu wa soka. Mimi naitwa MC Mwaka.